Hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo, ambapo tumetembelea katika jengo hili la kibiashara la Afrika Mashariki ambayo ni kubwa katika uwekezaji wa maduka ya kibiashara, lakini pia huduma zingine za mahoteli na kibenki zikitolewa hapa katika hili jengo. Na hapa napanda kwenda katika floor ya pili ambapo tunakwenda kutazama eneo ambalo lina kioo ambacho kinapatikana, ama unaweza ukafananisha na vile vioo ambavyo vinawekwa katika madaraja marefu kule China na kuweza kuangalia chini, basi unaweza ukatetemeka. Sasa sisi tupo hapa kukuonyesha ule uzuri wa eneo hili la kibiashara Afrika Mashariki hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Twende tuone, lakini pia tunaongea na uongozi na wanatuelezea vizuri kabisa mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa juu ya uwekezaji wa kibiashara ambao umefanyika katika eneo hili kutoka serikali ya Tanzania na wawekezaji kutoka nchini China. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nyuma ya kamera yupo Director Nyoni. Tukishatazama hivi vioo tutakwenda kutazama wafanyabiashara ambao wamefungua biashara zao hapa katika jengo hili la kibiashara Afrika Mashariki ambalo tarehe 1 mwezi Agasti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua kituo hiki cha biashara Afrika Mashariki. Karibu sana tuweze kutazama uzuri wa mambo ambayo yanapatikana hapa katika kituo cha biashara Afrika Mashariki Ubungo jijini Dar es Salaam. Karibu sana. Bwana, hebu tuambie majina yako.
Aisha, kwa majina naitwa Idi Sudi Mafta. Ni afisa mauzo ushauri katika kituo kikubwa kabisa cha kibiashara na usafirishaji cha Afrika Mashariki ama wanakiita East Africa Commercial and Logistics Center EACLC.
Takriban kama siku 20 hivi zimepita tangu uzinduzi ufanyike hapa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi, na mpaka hivi sasa siku 21 ama 20, mwitikio ukoje?
Naam, kwanza awali ya yote niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niweze kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tangu alipofungua tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka hivi sasa. Nadhani nyinyi mmejionea mwitikio ni mkubwa, soko linazidi kwenda linajulikana, lakini kwa wafanyabiashara, lakini na kwa Mtanzania mmoja mmoja wamekuwa wakija wakiangalia. Kuna watu wanafanya kitaalamu wanasema window shopping, lakini kuna watu wanakuja kufanya shopping zenyewe, lakini hata na kwa wafanyabiashara ambao tayari kuna baadhi walikuwa wale wakisuasua katika kufanya maamuzi labda kuchukua frame ama kufanya decoration katika frame zao, lakini na wao wameanza kuja kwa kasi. Tunamshukuru Mungu, wameanza kudecorate, lakini watu wameanza kuweka mizigo, yani kumeanza kuonekana ile hali sasa ya soko la kimataifa kabisa. Nadhani hata wewe mwenyewe umeingia ndani umejionea. So jambo la kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, soko limeanza kuchangamka, mwitikio ni mkubwa kwa upande wetu.
Na kuna utofauti gani wa hapa na sehemu zingine?
Au tofauti nadhani unajionyesha dhahiri kabisa. Kwanza jambo la kwanza hapa soko letu ni la kimataifa. Nadhani hata arrangement yenyewe ukiingia ndani kuanzia ground mpaka third floor imepangiliwa. So hata itampa urahisi mfanyabiashara, lakini hata kwa mtu anayekuja kufanya shopping zake kwamba anajua kabisa kwamba nikihitaji labda bidhaa za electronics nazipata ground floor, lakini nikihitaji labda bidhaa za kupendeza nguo na vitu vingine itanibidi niende first floor. Lakini pia let's say labda nikihitaji bidhaa za masuala ya hardware, masuala ya building materials, vitu vingine vyote navipata second floor. Ila nikihitaji maybe kula, kurelax lazima niende third floor kwa sababu third floor ndo tume arrange ile migahawa na kila kitu. Kwa hiyo soko tu lenyewe, miundo mbinu, lakini na uzuri wa jengo na kila kitu umeipa kabisa hadhi ya kimataifa, na ndio maana tunajisema tuko tofauti na wengine.
Okay. Na labda mtu anaweza akasema kwamba dai eneo hili bwana ni kubwa sana kibiashara, sitoweza mimi kwenda pale. Unafuu wake upoje kwa maisha halisi ya Mtanzania?
Asante sana. Kwa maisha halisi ya Mtanzania ama kwa mfanyabiashara halisi kabisa wa Kitanzania, nadhani hata price zetu ni very very reasonable. Nipende kusema kwamba usitishike na jengo, usitishike na eneo. Of course jengo ni zuri, hadhi kabisa ya kimataifa, lakini hata price yenyewe ni reasonable kwa wafanyabiashara. And that's why umeona watu wafanyabiashara tayari nao wameshakimbilia. Ukiingia humu ndani kuna maeneo mengi sana yamekwisha jaa wafanyabiashara, sema tu bado wapo katika process za kuja kufanya fanya decoration, lakini kuna maeneo ama niseme frame bado ziko wazi nyingi tu. Maana jengo letu lina kama takriban ya frame 2060. Umeona, na mpaka sasa tumeshauza takriban asilimia 60 mpaka 65. Kwa kuna asilimia takriban 40 mpaka 35 bado ziko wazi. Kwa mfanyabiashara aweze kufika, bei ni reasonable.
Kama zinavyojieleza, bei ni very very reasonable kwa mfanya biashara akaribie. Yes.
Na labda mtu akija hapa zile huduma anaweza kuzipata za aina gani? Mbali na maduka, kuna atapata huduma za hoteli, atapata huduma zingine za kibenki au chochote kile ambacho anafikiria anaweza kupata kipo hapa.
Exactly. Swali zuri sana. Kwanza, jambo la kwanza tunasema soko letu ni indoor market. Kwamba unapoingia humu, let's say umekuja na gari au umekuja kwa miguu, unapoingia humu unatoka umeshamaliza kila kitu. Kwa sababu ukishaingia hapo chini ground floor kuna taasisi za kifedha, nikizungumzia mabenki, tuko na mabenki takriban yote, yoyote unayojua wewe, yani haya ya Kitanzania na hata zile za nje pia ziko hapa. Umeona? Lakini inamuia hata urahisi mfanyabiashara akihitaji labda sijui masuala ya kifedha, sijui masuala ya kufanya nini, shughuli zote ziko humu ndani. Kwa hiyo yani anaingia humu, anafanya kila kitu, akitoka humu anatoka akiwa amemaliza kila kitu. Haitomuia tena let's say labda sijui amekuja kufanya jambo hili, labda anataka ofisi za TRA, kwani hata TRA na wako humu. Sio anataka nini ofisi za nini, kila kitu kipo humu. Kwa hiyo ukifika humu unamaliza humu humu ndani. Yes.
Sifa nzuri ya mwenyeji huwa anasifiwa pia na mgeni aliyokuja. Mpaka hivi sasa mtu ambaye kaja hapa akitoka hapa, mnapata maoni yoyote kuhusu huduma alizozipata hapa nyinyi kama wasimamizi?
Yes, kwanza jambo la kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyeji, amini mgeni wote akija, sifa ni nzuri sana. Kwanza anavyoingia tu ndani, unaona kabisa hata nuru kwenye uso wake, anafurahia. Kwanza anafurahia cha kwanza mazingira na mandhari, cha pili hata huduma yenyewe. Kwani nadhani hata wewe mwenyewe umeingia pale reception, kuna walinzi, kuna reception people wanakukaribisha vizuri, wanakuuliza pia, kwa kuwa ni jengo nalo ni jipya na ni kubwa, kwa hiyo lazima pia utaomba maelekezo na utapatiwa maelekezo vizuri sana. Maybe labda nataka kwenda sehemu fulani, ama naulizia frame, ama nafanya nini, na utakuta vijana wengi na wenye hekima na wenye maadili mazuri kabisa wanaweza kukuelezea vizuri, yani kuanzia mlinzi hata wale wafanya usafi, maana kuna kampuni pia ya watu wafanya usafi, hata mfanya usafi pia, kwa sababu ana uelewa wa jengo pia, kwa hata yeye anaweza pia kukuelezea na akakuelekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa swala la mwenyeji la mgeni anapokuja hapa anafurahi vizuri sana. Kwa hilo hata hatuna changamoto yoyote, na kama unavyoona na sisi tumeruhusu na nipende kusema hili kwamba hili soko liko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku, maybe mpaka saa 4, na linaruhusu kuingia mtu wa aina yoyote. Hatubagui mtu wala hakuna malipo kwenye kuingia wala kufanya sijui. Humu unaingia, hii ni soko kama masoko mengine. Yes.
Tumezoea kuna sehemu zingine watu wanakuja kutembea na kufanya kama vile utalii, na hapa nyuma yetu kuna kioo. Hebu kielezee hiki kabla tujaenda kuchukua picha, tujue kuna nini hapa. Naona watu wanapashangaa sana.
Asante sana. Hichi kioo kimekuwa ni moja ya kivutio katika jengo letu, lakini na katika jiji la Dar es Salaam, lakini sio jiji la Dar es Salaam tu, tunasema Tanzania kiujumla. Nadhani ukiingia hata kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok kimetrendi sana. Unapoandika kioo Ubungo au kioo EACLC kinakuja kwa haraka. Ni moja ya kivutio kwa sababu vitu kama hivi tumezoea kuviona katika nchi za wenzetu. Unapoenda China ama unapoenda Dubai ama unapoenda wapi, vitu ndio unakuja tunaviona. Lakini hapa kinakuja kukupa fursa na wewe sasa Mtanzania uweze kujionea kwa macho, lakini kutest ile feeling. Umeona kuna feeling fulani ukikanyaga unaona watu chini, lakini upo juu ya kioo, chini ni parefu sana na kioo ni imara, kioo hakina ubabaishaji wa aina yoyote. Kuna mtu mwingine anasema kinaweza kupasuka, hakiwezi kupasuka. Sababu kioo kimoja tayari kinakuwa kina vioo vitano na kioo kimoja kinabeba mpaka kilo 200. Kwa hiyo vioo vitano kinabeba tani moja. Kuna vioo vingapi? Kwa hiyo msio na wasiwasi, mnakaribishwa kuja kuona utalii wa jengo, lakini ni moja pia kivutio katika nchi yetu. So karibuni sana jamani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wakazi wa Dar es Salaam ambao wanapenda kutembelea hapa kutoka maeneo tofauti tofauti na hapa na pengine hata kutoka nje ya jiji, kutoka mikoani, waje hapa waone ili tukio.
Exactly. Unapofika Ubungo, unafanya shopping, unafanya utalii, unaenjoy. Karibuni sana East Africa Commercial Logistics Center guys.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa tupo juu ya vioo na kule ni chini kwenye sehemu ya kwanza ambayo tunaingia. Tunaambiwa kwamba hapa ni eneo la kuingilia entrance, lakini pia kuna maelekezo hapo nyuma kidogo kuna maelekezo ya hili eneo jinsi ya kuweza kupita, na unaweza ukasema ukaogopa, lakini kwa mujibu wa maelezo tumeelezwa kwamba vioo vipo kama vitano hivi ambavyo wewe vinakufanya kujihisi upo katika usalama. Vioo vipo vitano, viko chini ambavyo vinakufanya wewe ujihisi comfortable kabisa, lakini ukiangalia chini hasa hapa ni kama sehemu ndogo sana. Unaweza ukasema kwamba labda unaweza kupita kwenye daraja kama Kama la Kijazi ama daraja ambalo lipo karibu na hapa, ndio pale ukute kuna vioo chini uweze kuangalia, unaweza ukaogopa. Lakini ukija hapa ni sehemu ndogo sana ya ghorofa kama mbili kuweza kuangalia chini na unaweza usiweze kuogopa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kiutalii unaweza ukajifunza kitu, na tukiangalia kwa kule wenzetu ni sehemu inakuwa ni ndefu sana kwenda juu na uweze ukaangalia chini ukavumilia, na wengi waga wanashindwa. Lakini ukija hapa Ubungo kama unavyoweza kuona hapa tuko juu ya kioo na tunaangalia chini, na ukitazama kule chini unaona kabisa ni parefu kiasi. Sasa na mtu anapita kule chini na tunaweza kumuona, lakini ukija hapa juu basi ni sehemu ambayo unafanya utalii, ambapo kule China watu walikuwa wakipita juu ya kioo yani juu ya mlima kabisa, na unaweza kushuhudia jinsi watu walivyokuwa wakitetemeka. Bwana, tumefika katika maeneo ambayo wafanyabiashara sasa wapo wamekuja hapa kufanya biashara katika jengo hili la Afrika Mashariki hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, na atajitambulisha jina lake. Bwana, unaitwa nani?
Ni naitwa Halifa Salum. Mimi ni Halifa Salum, ni mfanyabiashara na tokea kampuni ya Odel International East Africa Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi hasa kwenye finishing. Kama unavyoona hapa, sisi tunauza tiles, tunauza sanitary ware, tunauza faucet, nazungumzia mixer, yes, na marble pia tunauza. Karibuni.
Sawa. Na mwamko unauonaje tangu uje kufanya biashara hapa, na hii sehemu ni mpya lakini nyinyi mmesema tunakwenda kufanya biashara, mwamko upoje?
Mwamko tumshukuru Mwenyezi Mungu, mwamko umekuwa mzuri. Ya, kuna wateja wanakuja wa kuchukua mizigo, pia kuna wateja wanakuja kuulizia. Kwa hiyo mwamko, japokuwa tunaanza biashara, japokuwa ndio jengo jipya, lakini mwamko upo mzuri. Mwamko upo mzuri sana.
Kama nilivyokuahidi, bado tunazunguka ndani ya jengo hili la kibiashara Afrika Mashariki ambalo lipo hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, na hapa tupo katika duka lingine ambalo ukitembelea hapa unakutana na tunasema hizi ni mimea hii, lakini maua, design ya maua. Sasa tupate maelezo kutoka kwa mwenyeji wetu aweze kutuambia hii bidhaa inawekwa sehemu gani katika maeneo ya tunayoishi. Mambo?
Poa mzee.
Majina?
Naitwa Rahim Salim hapa.
Utakuta bidhaa hapa maua kama yote. Nini ambacho unataka kueleza wateja wako watakapofika hapa?
Cha kwanza kabisa maua yote ni artificial, so natural. Kwa hiyo inategemea na wewe jinsi unavyotaka. Kwa sababu kuna maua mengine yanaweza kukaa nje kwenye garden, kuna mengine yanaweza kukaa ndani, hata chumbani pia. Sisi familia ya Kamila Deco tupo hapa kuwahudumia.
Waambie kule, waambie kule wanakutazama.
Tupo hapa kuwahudumia wateja wetu. Pia karibuni katika jengo letu jipya hili la Ubungo East African, maduka mengi bado yapo ya kwa karibuni sana. Kuhusiana na maua yetu yapo aina mbalimbali kama mnavyojionea hapa ya tunawakaribisha jamani.
Naitwa Emanuela Akonai Ako, mimi ni PR executive wa Waldin. This is an international brand from UK na tupo hapa Tanzania. Everything that we want to sell ni smart kwa sababu we think we know kwamba Tanzania tuko nyuma bado. Most African countries tuko nyuma, lakini wenzetu wako mbele, wana vitu tofauti tofauti. So from our shop tuna smartwatches kama smartwatch hii niloivaa mimi sasa hivi, kama hii ni nzuri sana, na hii tena ipo kwenye discount.
Kama hii eh?
Unajua iko kwenye discount kwa 370,000, sasa hivi tunauza 250,000 kwa sababu watu wengi walikuwa wanaiulizia.
Yaani mtu asiogope kabisa.
Hii ni simu.
Yaani ni saa,
Ni saa, ni simu kwa sababu unaweka sim card, unaweza ukafanya Bolt, unaweza ukatumia app yoyote, unaweza ukafanya chochote. Nzuri sana.
Haina haja kuwa na simu.
Hauhitaji na simu. Na tuna smartwatches nyingine, lakini pia tuna headset, tuna speaker, tuna tablet ambayo iko kama PC na tablet za watoto ambao unaweza kumwekea hadi password na akaweza kufanya kazi zake. Tuna power banks, yani tuna bidhaa nzuri and most bidhaa zetu zote ni smart.
Angalia kule.
Bidhaa zetu zote ni smart
Yaani unaongea na wateja waje dukani hapa. Endelea kuambia.
Kwa bidhaa zetu zote ni smart. Zote ni smart. Kuanzia smartwatches, kuanzia smart glasses, kuanzia tablets, kila kitu ni smart. Na tuna tablet ambayo ina AI pia empowered ndani yake. So products zetu ni nzuri sana and all zimekuja hivyo kwa sababu ya ku bridge ile gap ambayo ipo kati ya developed countries na developing countries. Exactly. Hizi Ni simu. As I said before, hizi ni simu zote mbili, hii na hii. Hii hapa ni kwa sababu ina nani kubwa, screen kubwa, lakini ina screen ambayo ni ndogo, afu inafuata hii Wallin Beats Pro. Hii ndio ipo kwenye discount. Hii hapa ni ina screen kubwa, kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi zaidi.
Yeah.
Lakini hii hapa screen yake ndio hivyo, iko round, lakini hii nayo ina kamera, unaweza kumwangalia mtu kule, umekaa zako ukamcheki mtu kule, yani unaweza ukajispy nini kama una habari naye kwamba mtu unamwangalia sijui kule pembeni, ndivyo.
Kama una habari naye yani. Ndio shilingi ngapi?
Hii ni 580,000.
So ile ile discount tofauti.
Hii ya discount nilioivaa mimi hapa. Nzuri sana.
Hii ina kamera kumchungulia mtu.
Nawe hii haina front na back camera, ndio maana hata price yake umeiona, lakini hii unaweza ina front na back camera, na hii unaweza ukaweka pia SIM card.
Okay.
Hizi unaweza ni simu, yani unatembea nazo kama simu.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Ahmed Abbas hapa.
Ahmed Abbas, duka lenu hili linaitwaje?
Hii ni kampuni ni Mass Communication, lakini tunauza bidhaa za Hisense. Yeah.
Hapa zinapatikana bidhaa gani?
Hapa zinapatikana za Hisense, Hisense tu. Yeah.
Hisense.
Mnavyoona hapa kuna TV, kuna makuka, kuna washing machine, kuna mafreezer, kuna mafriji ya mbalimbali, kuna na interactive board kama mnavyoiona.
Ongea na watazamaji.
Ya electronic nyingi ndogo ndogo, ma nini hizi wanaita blender, zipo nyingi, toaster ya tuna product nyingi electronic nyingi hapa zinapatikana.
Na mtazamaji wa PMTV, kama ulivyoweza kuona, umejionea mambo mengi sana kutoka hapa EACLC. Ni kituo cha kibiashara Afrika Mashariki ambacho kipo hapa ndani ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Tumejionea vitu vingi sana, haina hata haja ya kurudia. Wewe cha kufanya tu hapa sasa hivi ni sehemu ya kibiashara, sehemu ya kuja kuwekeza biashara yako, lakini pia kama unakuja kufanya manunuzi ndio sehemu iliyopo kwa jiji la Dar es Salaam, mbali na maeneo mengine. Ubungo EACLC ni kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya maendeleo yako. Tembelea katika kituo hiki cha kibiashara cha hapa Ubungo ili uweze kujionea utofauti na maeneo mengine. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nyuma ya kamera alikuwa Director Nyoni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.